Mwalimu Hassani Saidi Juma ni katibu mkuu wa Mobile Sports Agents, waandaaji wa mashindano haya ya kuogelea kwa watoto yanaitwa Dar es Salaam Swimming Competition. Ni mashindano ya tunasema ni development gala. Gala kwa maana kwamba ni ya kung'amua vipaji mbalimbali vya kuogelea kwa watoto kuanzia miaka 5 kwenda mpaka miaka 15. Mashindano haya yameshirikisha shule takriban 20, ikiwa na washiriki jumla wanafunzi kutoka kwenye shule mbalimbali zaidi ya wanafunzi 300. Kwa kweli ni mafanikio ambayo kwetu sisi kama waandaaji yamefana kwa kiasi kubwa sana. Kama unavyoona tumeweza kuwakusanya watoto kutoka katika shule 20. Kwa kweli kwetu ni mafanikio makubwa. Dhumuni kuu la mashindano haya ni kuangalia vipaji, kuona ni namna gani mchezo wa kuogelea unaweza ukakua nchini, sababu ni mchezo ambao kama hauzungumziwi, lakini ni mchezo ambao kwanza unatoa burudani ya kwanza, lakini pili ni mchezo ambao unajaribu kubalance mwili. Muogeleaji yote lazima awe na mwili ulio balance. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni dawa kwa namna nyingine. Lakini pia unafurahi, una enjoy, unaona watoto wanavyofurahi hapa. Wazazi wamekuja kuangalia watoto. Unaweza kuona namna gani swimming ilivyo nzuri. Mchezo wa kuogelea ni mchezo mzuri sana kweli. Nashauri wadau mbalimbali wajitokeze katika kuboresha na kuhimiza watoto katika umri mdogo washiriki mchezo huu wa kuogelea.
Katika level ya kujifunza kwa watoto kwenye michezo, moja ni kuupenda mchezo. Unaonaje mwamko na namna ambavyo watoto wanaupenda mchezo wa kuogelea?
Kama nilivyokuambia, kwanza kuogelea kwanza ni burudani. Kwa hiyo watoto hasa kwa kweli wanapenda sana mchezo wa kuogelea. Ila tu changamoto ni kwamba miundombinu ya kuogelea ndiyo gharama, kwa sababu ili uweze kuwa na mchezo wa kuogelea lazima uwe na bwawa. Ujenzi wa bwawa ni gharama, lakini kwa hakika watoto wanapenda sana kuogelea. Kama unavyoweza kuona hapa, wamekuja kwa wingi, wanafurahi, wanaenjoy. Tupo hapa toka asubuhi na tutakuwepo hadi jioni. Kwa kweli ni mchezo ambao watoto wanaupenda sana.
Mimi naitwa Noel Kiunsi, ni rais wa chama cha makocha wa mchezo wa kuogelea Tanzania. Lakini siku ya leo pia niko kama mwamuzi mkuu wa mashindano haya ambayo yanaitwa Dar es Salaam Development Gala, kwa maana ya kwamba kuendeleza vijana wadogo. Lakini pia kwa upande wa chama kama chama, TISCA inafaidika sana kwa sababu imepata makocha wake wanapata opportunity wa kupeleka vijana ambao mara nyingi hawapati nafasi ya kwenda kwenye mashindano ya taifa, ambayo mashindano ya taifa yana viwango. Usipofikisha kile kiwango, ina maana huwezi kushiriki. Na ndio maana kwa kushirikiana na Mobile Sports Agency tumekuja na Development Gala kwa vijana ambao wengi hawapati nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kitaifa na mengine ambayo yanakuwa organized na vilabu vingine. Kwa hiyo tumeanza na vijana wadogo kabisa chini ya miaka 5 ambao wao walikuwa wanatumia kickboards katika mashindano yao. Badala ya kuogelea bila kutumia kifaa, wao waliruhusiwa kutumia vifaa, na tumeona walivyofanya, wamefanya vizuri na wengi wamevutiwa, na hasa baada ya mashindano haya wazazi wengi wamekuwa wakichukua wakiomba namba kwa makocha ili waweze kuwafundisha watoto wao, hasa wale ambao ni wadogo. Kwa hiyo ni faida kwa makocha wetu ambao wanapata opportunity ya kupata avenue ya kuweza kufundisha hawa vijana wetu, na ukizingatia hapa Tanzania swimming pool ni chache. Kwa hiyo kama chache, na maana program zinaandaliwa ili swimming pool moja iweze kuaccommodate watoto wengi zaidi. Mfano pia tunawapa hongera wenyeji wetu. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumekuwa na pool yenye leni 8. Pool zote Tanzania zina leni 6. Kwa hiyo leni 8 inachukua watu wengi kwa wakati mmoja na inafanya mashindano yaishe mapema. Mfano mashindano ya leo ni ya siku moja. Tuna uhakika yataisha kwa sababu ya idadi ya leni zilizopo. Lakini tungetumia leni 6 na imani mashindano yangekuwa ya siku 2. Kwa hiyo pia tunawapongeza FK Secondary School kwa kutupa nafasi kuweza kushiriki katika kushirikiana nao katika kufanya michezo hii ambayo kwa kweli ni mizuri sana kwa watoto wetu, mizuri sana kwa Tanzania, mizuri sana kwa chama cha kuogelea Tanzania na hata kwa Afrika na dunia kwa ujumla.